So guys, let's talk something here that can really benefit a friend or somebody. Hiyo ni gari ya kuosha barabara ama kusafisha barabara. Anyway, niko hapa Lusail somewhere called Vendome Mall. Yeah, nimekuja hapa shughuli kidogo, but I've decided to talk something. Maybe kuna mtu pale nyumbani that is back in Kenya na you are looking for a job ama your dream job somewhere. Na watu wanaua na limit hizi country sana za Middle East. For example, kama umefanya barista, kama umefanya hotel and catering, kama umefanya security, kama umefanya hizo job kama hizo. Let me talk about barista and chef, vitu kama hizo. This is the place that you are supposed to come and look for. Because most of the time unapatanga hizi hotels, hii area inaitwa Lusail, na Lusail wameinvest a lot. Ni one of the state estate ambao ama state ambao wameinvest sana sana na hotels. 5 star hotels, 6 star hotels. Yeah, hizo ndizo utapata hapa sana sana. 7 star hotels, one of the best hotels here in Doha, Qatar. So if you are back in Kenya there, na unaweza jua kabisa I can try this jobs opportunity. Try to look in those market jobs here abroad ama hapa in the Middle East. Why? Even though hapa hakuna ile population kubwa sana, because you find that hoteli kama hii yote unaona hapa hivi, unaweza kuta imehost watu wachache sana, very few, very few people, but up unakuta at the end of the day they have a consecutive events. Qatar, they have tried to look away to investors. Si kama kitambo venye ulikuwa, si unasikia siku hizi si kama kitambo, like Dubai in 10 years ago si venye iko saa hii. Hata Saudi Arabia si venye wanakuja wana develop vitu mingi sana. So unakuta due to migration ya other people ama nationalities na other investors, unakuta sasa mambo yao inaenda ikichange. Saudi Arabia kitambo si ile tulikuwa tunajua, Qatar si ile tulikuwa tunasikiaga mapema kitambo, because things have become soft and these people wameanza kuingiana na watu wengi sana. Arabs wameanza kuingiana na watu wengi sana. From far away kuna ka tram kanapita pale, but I don't think utaiona. Ka tram ni one of the, ni ka small of metro, ni ka train kadogo, lakini huwa kanaoperatiwa na watu. And funny enough that utapata kuna hiyo tram nilipata ikiendeshwa na Mkenya. I just make a visit. I'm looking the way forward venye maybe very soon nitakuwa nikitembea every part of this Qatar, natafuta watu wenye wanachapa job, tunachapa story, tunasaidia the community. Because nimeona kuja the only thing we can help here people is kusaidia the community, kusaidia Mkenya ako pale nje. Uko hapo ulifanya chef unasema Kenya hakuna kazi. Look for a genuine agent. The problem with the Kenya is that sasa unakuta agents wamekuwa scammer sana. Yeah. But ukipata agent mlegit kulete job hapa, security, cleaner, chef, valet parking. Valet parking unakuta hoteli kama hizi ziko na underground na yani ziko na parking kubwa sana. So unakutanga hao watu hawezi enda kujitafutia parking. Yeye anaacha gari hapo, anaingia kwa hoteli, wewe unampelekea parking, unamletea gari baadaye. So hiyo bado ni one of the job bado na inalipa vizuri at least compare to kukaa pale mtaani. You can try those jobs na they work very best. So guys, you are there, uko nyumbani, uko mtaani na umefanya ka cleaner, ka chef, sana sana chef na baristas. Barista they pay very well. Even more than like unapata wengine wanalipwa 3500. Kuna kazi ingine kama hii ya nduthi. Delivery. Na every delivery iko na tips. Hao ni lori, hizo ni delivery zinapelekwa za magari, watu wanapelekewa chakula from one hotel to the other. Uber ndio hizi. Yeah? So ukisikia taxi drivers beside Moas ama Karwa, kuna other company unasikia zinaleta ziko na taxi drivers. Yeah? Try, kuna security, kuna jamaa unaona pale chini, that security guy. Yeah? In fact he is from Uganda. So you find that so many people wamekuja kujua ama kunotice the benefit of migrating to these countries na unakuja unafanya vitu zako mbili tatu pale ndani.
Inside hii hotel ni kama bado haijamaliziwa.